Tusomee Samueli wa kwanza 15.
Read for us 1 Samuel 15.
Neno kinaitwa utiifu.
Respect.
Neno linaitwa utiifu.
Respect.
Neno linaitwa utiifu.
Obedience.
Samueli wa kwanza 15.
1 Samuel 15.
Ni parefu lakini sisi tuanzie tu hapo 18.
You begin from 18.
Kisha Bwana akatuma safarini akasema, enenda ukawaangamize kabisa wale Waamaleki wenye dhambi, upigane nao hata watakapoangamia. Mbona basi hukutii sauti ya Bwana, bali ukazirukia nyara ukafanya yaliyo maovu machoni pa Bwana? Sauli akamwambia Samueli, hakika mimi nimetii sauti ya Bwana, nami nimemleta Agagi mfalme wa Waamaleki, tena nimemwangamiza Waamaleki kabisa. Ila watu walileta nyara kondoo na ng'ombe walio wazuri katika vitu vilivyowekwa wakfu, kusudi wavitoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako uko Gilgali. Naye Samueli akasema, Je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kutii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu, na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Kwa kuasi ni kama dhambi ya uchawi, na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme.
And the Lord sent thee on a journey and said, Go and utterly destroy the sinners, the Amalekites, and fight against them until they be consumed. Wherefore then didst thou not obey the voice of the Lord, but didst fly upon the spoil, and didst evil in the sight of the Lord? And Saul said unto Samuel, Yea, I have obeyed the voice of the Lord, and have gone the way which the Lord sent me, and have brought Agag the king of Amalekites, and have utterly destroyed the Amalekites. But the people took of the spoil, sheep and oxen, the chief of the things which should be utterly destroyed, to sacrifice unto the Lord thy God in Gilgal. And Samuel said, Hath the Lord has great delight in burnt offerings and sacrifices, as in the obeying voice of the Lord? Behold, to obey is better than sacrifice, and to hearken than the fat of the rams. For rebellion is as the sin of witchcraft, and stubbornness is as iniquity and idolatry. Because thou hast rejected the word of the Lord, he hath also rejected thee from being king.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni Samueli huyo na mfalme Sauli.
It's Samuel and the king Saul.
Amri, agizo limetolewa, enda vitani, usichukue nyara hata kitu kimoja.
The command to go to fight and don't take anything.
Akasi.
But he rebelled.
Haleluya.
Hallelujah.
Lengo lake ni kumtolea Mungu sadaka kweli, ni mapato kweli ya kutolea Mungu, lakini ile njia ameyapata si halali.
His main aim was to give to God sacrifice. He was to give sacrifice to God. But whatever way he got them was not legal because he didn't respect God.
Amekosa kutii Mungu. Nao unaweza kuwa na njia zako nyingi, dada, ndugu,
You can have so many ways with you.
umuume kweli ndani ya nyumba, lakini ili mke atende mapenzi yako mpaka umutishe kumwacha, umtukane, umwache njaa.
You are a husband indeed in the house. But for your wife to do your wish, you have to threaten her, to abuse her, to leave her hungry.
Sio njia hiyo.
That's not the way.
Mungu alisema, enyi wake, enyi waume, kaeni na wake zenu kwa heshima.
God said, you husbands, respect your wives.
Mpe heshima, ni chombo kinyonge, ndipo mtarithi mema na maombi yenu hayatazuiliwa.
They are weak vessels. That's why you are going to inherit all good and your prayers will be heard.
Ndiyo, kwa kumtisha, kumwacha njaa, atakutii, atakunyenyekea kweli, lakini sio njia ya Bwana.
Yes, you threaten her and leave her hungry and respecting, and she will become. But that's not the way of the Lord.
Wamvunjia heshima, kumtukana na kumtukana si haki, kumfyolea na kumfyolea si haki.
You are not respecting her. When you abuse her, that's not right. Whatever you are doing is not right.
Atakusikia kweli, hata akunyenyekee kweli, lakini Mungu alisema usiwe hivyo, ni chombo kinyonge.
She will listen to you truly and also be able to do what you want. But the Lord God said that she shouldn't be that way because she is a weak vessel.
Hata kama ni mdhaifu, usimwache njaa, wewe tenda mema.
Even though she is weak, don't let her go hungry. Do what is right.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Ni njia kweli kwako wewe, itakufaidi, itakufanya akupe haki zako mke huyu.
Yeah, it's a beneficial way to you and will make her do as you wish.
Lakini je, hii njia unaitumia ni ya haki?
But is this a righteous way?
Ndio Mungu alisema hii.
And that's what God is saying.
Kule kumtukana unakomtukana, na kule kumfedhesha unakomfedhesha, na kule unavyomfanya si kitu mbele za watoto.
The way you are abusing her, and the way you are doing to her, and the way you don't respect her before the kids.
Je, hii ndiyo haki?
Is this what is righteous?
Basi yeye hajui kupigana,
She doesn't know how to fight.
yeye hajui kufunga ngumi kupigana na mwanaume,
She doesn't know how to fight with a man.
lakini umetenda dhambi, umemfedhehesha mbele za wana, pengine hata ni mbele za majirani.
But you have done sin. You have done sin. Even before the neighbors.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Utaondolewa ufalme wako,
And the kingship will be taken away from you.
utaona ule ufalme ulionao kazini kwako,
You'll see all the leadership in your working station, all the leadership of getting what you want, and all customers coming to your area.
ufalme wa kupata mapato na ufalme wa wateja kujaa kwa biashara zako. Kwa vile una mtu humpi haki,
Because there's someone you're not giving righteousness to, you will not have righteousness as well.
nawe utakosa haki kule. Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Ndio weza kuona ndugu ameinuka,
We can see a brother being able to come up
maendeleo makubwa, ni biashara ya kufana,
with so many progresses and so many good businesses, but tomorrow they are no longer there.
lakini kesho utaona amedidimia huu. Na ukimfuata anapokuwa na kufanikiwa huko
And once you follow up, being progressive as they are, a wife is nothing to them.
kwake mke si kitu. Haleluya, kwake mke si kitu.
Hallelujah. To him, the wife is nothing.
Na Mungu anasema, ukisoma waraka wa Petro wa kwanza 3:7, anasema enyi waume, kaeni na wake zenu kwa akili na mpe heshima,
And the Lord God says in 1 Peter 3:7, all husbands, stay with your wives and give them respect,
ndipo mtakuwa warithi wa neema ya uzima na maombi yenu yatasikiwa.
and you inherit the good life, and your prayers will be heard.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni rahisi kukata tamaa yeye, ni rahisi kuvunjika moyo.
She can easily give up. She can easily give up.
Wewe waweza kushinda na kikombe cha chai mpaka jioni, yeye hawezi.
You can stay with a cup of tea the whole day, but she can't.
Amekunywa chai saa 4 naye apate kopo la uji.
She has taken tea. At 10, she needs a cup of porridge.
Wewe umeleta mfuko wa unga juzi, wataka ukae mpaka wiki moja ishi.
You have brought a packet of unga and you want it to stay for her whole week.
Akisema unga umeisha, hayo mafyozi unayomfyolea wewe unakula kama nyati kivipi?
When she says that there's no flour, whatever you speak to her,
Haleluya.
hallelujah.
Wewe hujui siku hizi uchumi ni mubaya.
Don't you know about the economy?
Basi atasema nisamehe, pole,
Then you'll just be sorry.
lakini umekosea Mungu, umekosa kutii Mungu.
But you have disrespected God. You have not respected God.
Umtawala kweli, lakini umekosa kutii.
You are a leader, but you've not respected.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Ndio fedheha nyingi zinapata wandugu wa Kristo kwa sababu ya kutotii.
We get all these problems because we do not obey.
Na imani kweli ya kuona kufanikiwa, ya kuona Mungu akae katika njia zenu, lakini neno linaitwa utiifu.
You have faith with seeing all the progress and not seeing God being in your ways, but the word obedience.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Basi imani na utiifu, utiifu, utiifu.
Yeah. Faith and obedience. Obedience. Obedience.
Amen.
Amen.